Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, kusema kweli mengi yameshasemwa, kilichobaki ni utekelezaji. Utekelezaji wa kauli mbiu tuijenge Tanzania yenye amani, mshikamano, maadili mema, maendeleo na uchumi imara. Jitokeze kupiga kura, usijidhulumu. Mchango wangu mimi leo hapa katika maulidi haya ni namna gani tunakwenda kujenga amani, namna gani tunakwenda kuijenga Tanzania yenye amani na yale yote yaliyobaki. Namna gani? Vipi? Tutie nia, tutie azimio, tujipe jukumu la kwenda kuwasomesha wale ambao wamelewa. Wamelewa. Kuna watu wana ulevi, wamelewa. Wamelewa amani, wamelewa maendeleo. Kwa bahati mbaya, maendeleo walioyakuta wao wakiwa katika matumbo ya mama zao, kuna watu wamesimama kujenga amani, kujenga maendeleo, kujenga mshikamano ambao leo upo. Kuna mshikamano wa dini mbalimbali, kuna mshikamano wa makabila, kuna mshikamano wa mikoa, kuna mshikamano wa viongozi. Leo mtu wa Kagera anakwenda zake Dar es Salaam, mtu wa Mtwara anakwenda Tanga, mtu wa Tanga anakwenda Songea, haguswi na mtu.
Allahu akbar.
Na kutembea huko, anatembea huku anakunywa chai, yuko kwenye gari, anakunywa chai, yuko kwenye ndege, kitu ambacho huko nyuma kilikuwa hakipo. Kutoka Manyoni kuja hapa unaweza ukapiga masaa 12 wakati huo au 23. Watu wa Kagera walikuwa wanapitia Nairobi, wanashuka Arusha, ndio wanakwenda Dar es Salaam. Wanatoka nchini kwao wanakwenda nchi nyingine, ndio wanakwenda nchini kwao. Leo ni mkeka tu,
Sallu ala nabi.
masaa 12 unatoka Kagera uko Dar es Salaam, ukiwa umebeba na mizigo yako na vitu vyako vyote. Hakuna mtu anayelala barabarani sasa hivi, labda kwa sababu maalum. Sasa kizazi kipya kimekuta hali hiyo, watu wamesurvive. Unatoka Dar es Salaam kwa ndege unakwenda zako Mwanza kwa saa moja tu na dakika umefika. Unaweza kwenda Mwanza Dar es Salaam Zaidi ya mara 5 kwa siku, na wala usihisi kama ulikuwa unasafiri. Sasa kuna watu wamelewa, haya mambo yamewalevya. Sisi tunasema tukajenge amani. Kuna watu wanasema hakuna kitu kilichofanyika mpaka hivi sasa. Nyinyi mnasemaje? Kuna watu wanasema katika nchi hii hakuna kilichofanyika mpaka sasa. Kwa hiyo
Lizame tugawane mbao,
bora lizame,
tugawane mbao.
bora livunjike. Nchi gani hii?
Subhanallah.
Sisi leo tunatoa kauli mbiu tuijenge Tanzania yenye amani. Tunakwenda kuwaambia nini hawa watu? Hapo ndipo unapoona mchango wangu mimi. Kila aliyehudhuria hapa, kila aliyehudhuria hapa, hawa watu wanahitaji elimu, wakafundishwe, wakasomeshwe tulikotoka wapi, tulipo sasa, na kwa hapa tulipo tunakwenda wapi. Hiyo jukumu la kila aliyehudhuria hapa leo, kwa sababu amani hii tumeirithi, na siku zote kitu cha kurithi kwa warithi wana shida. Baba atahangaika kujenga nyumba, nyumba nzuri iko pale, anasema nawajengea watoto wangu. Baba akishakufa watoto wanasema tuuze. Kila mtu atajitambua mwenyewe, atajijua. Sasa shida hapo inakuwa tuuze tusiuze. Hawa wanaosema tusiuze wakiregea inauzwa. Sisi tunasema nchi hii ina amani, twende tukaiendeleze. Tunahitaji uchumi, tunahitaji mshikamano. Wenzetu wanasema mshikamano wa nini? Amani ya nini? Maadili mema ndio kitu gani? Maendeleo yako wapi? Tunajipangaje na watu hawa? Lazima tujipange na watu hawa, tusijidanganye. Kizazi kipya kinasema maneno hayo. Huu ndio mchango wangu namba 1. Namba 2, tarehe 4 mwezi wa 9 2025 kule Korogwe, Mheshimiwa Mufti amezindua mpango, amezindua kampeni Rudisha Maadili. Rudisha Maadili. Mpango huu Mheshimiwa Mufti akaukabidhi idara ya elimu mahakama ya kadhi, kwa maana uko chini yangu, na sisi tumeshajipanga. Tutakuja Mwanza Mheshimiwa, tutakuja Simiyu, tutakuja Geita, tutakuja Mara, tutatembea Tanzania nzima kuwakumbusha Watanzania warudishe maadili, kwa sababu bila ya maadili hakuna kitakachoendelea na kudumu. Sasa maimamu wa misikiti ndio wadau namba 1. Simameni katika misikiti yenu kuhakikisha kwamba mnaunda kamati mbalimbali, ikiwemo kamati ya maadili. Katika msikiti wako usikubali bila ya kuwepo kamati ya maadili kama imamu, ili ikusaidie waumini wako Waweze kupangiwa ratiba maalum itakayowarejesha katika maadili. Na wao waumini wake kwa waume wasimame imara katika familia zao, katika kuzungumza, katika kusimamia maadili ya familia. Mama ndani ya nyumba, usikubali mtoto wako anatoka akiwa amevaa mavazi yasiyoendana na Utanzania. Mama simama imara, baba simama imara katika kusimamia familia yako. Maimamu wa misikiti ndio wenye viti katika kamati zenu. Hakikisheni kuna kuwa na kamati ya maadili katika msikiti wenu. Lakini pia lazima msikiti uwe na mfuko wa uchumi. Bahati nzuri Tanzania leo, wale wanaosema na kusema, lakini kuna vyuo vikuu vingi Tanzania. Tanzania leo, Watanzania wa leo wasomi wako wengi, na hasa katika IT. Msikiti wako hauwezi kukosa wataalamu wa IT ambao wanaweza kukutengenezea utaratibu, mfumo wa kuchangia, wa kuweka mfuko ndani ya msikiti wako na ukawa salama bila ya kuhujumiwa na mtu yeyote. Mwito wangu, tuwe na mifuko katika mikoa yetu. Mifuko hii itusaidie katika masala ya uchumi. Mifuko hii iwe ndio dhamana katika mambo mbalimbali. Mitaji, watu wetu wanahitaji mitaji. Watu wetu wanahitaji, wakati mwingine baadhi ya familia zinakumbwa na changamoto, wanashindwa hata kulipa ada kwa vijana wao. Mifuko hii itasaidia. Kikubwa tuwatafute wataalamu, tukae nao, tuwape dhamira yetu, concept yetu kuhusu uchumi. Wanaweza kututengenezea utaratibu mzuri wa kuwa na mifuko ambayo itakuwa dhamana katika mambo yetu yote ya kijamii. Mimi niishie hapa kwa sababu mengi yamesemwa na yote yanahitaji utekelezaji tu. Mchango wangu mimi ni huo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.